Hii movie yetu ya leo inaitwa Careless Proposal. Mimi naitwa Lil CK, hapa ni Story Time 360. Kama ni mara yako ya kwanza kujiunga na sisi, make sure una subscribe. Let me say shout out to Oluchi Afundu TV for this good movie. So, tunaanza movie yetu kama hivi. Kuna huyu jamaa anaitwa Mike, alikuwa na mpenzi wake anaitwa Felicia, na leo alikuwa amemfanyia surprise nyumbani kwake. Yaani ilikuwa ni birthday ya Felicia. Sasa jamaa yetu ameandaa baadhi ya vitu vingi sana hapo kwa ajili ya kumfanyia surprise, lakini pia ni kama kapati fulani hivi amemwandalia mpenzi wake. Sasa amemkaribisha hapo na anamwambia kwamba najua utakuwa umeshangaa kwa hichi nilichokifanya, lakini naona bado ni kidogo. Basi Felicia anasema hapana, mpenzi wangu, yani umenifanyia kitu ambacho sijategemea kabisa. Sasa mbona hukuniambia kama unafanya hivi? Jamaa akasema ni surprise. Basi akawa amefurahi kinoma, na wakawa wamemimina wine hapo kwa ajili ya kuweza kusherehekea ama kufurahia pamoja. Sasa wakati wanaendelea kupiga story, kuna jamaa yetu mwingine anaitwa Nosa yupo huku. Huyu jamaa ni mdogo wa Mike, yani ni mdogo wa mwisho. Sasa amepigiwa simu na kakake kwamba tayari Felicia amekuja, kwa hiyo mambo yote ambayo ameyaplan yalikuwa ni yako fresh kabisa. Sasa jamaa yetu anasema kwamba bro, hongera sana. Basi poa, mimi nitajiunga na nyinyi sio muda mrefu hapo. Umeona? Basi unaambiwa upande wa pili huku ilikuwa ni time ya kufungua zawadi ambazo jamaa yetu Mike amemwandalia Felicia. Sasa Felicia anasema mpenzi wangu, yani mambo yote haya jamani kweli? Jamaa anasema wewe fungua mdogo mdogo, kila zawadi hapo ni ya kwako wewe. Basi unaambiwa Felicia akawa anafungua kwa madoido. Anafungua ya kwanza ameshangaa, jamani, hii ni kitu nilikuwa nasubiri muda wote mpenzi wangu. Ulikuwa unajuaje kama nilikuwa nataka hichi kitu? Jamaa anasema kwamba fungua nyingine. Umeona? Basi anaendelea kufungua, anafungua huku anaendelea kunywa ile wine. Sasa kwenye zawadi nyingine ilikuwa ni kiboksi cha pete hicho. Yaani jamaa alikuwa anataka kupropose, yani kuweza kumvalisha pete ya uchumba. Na akawa anamwambia kwamba hivi unajua umekunywa sana hii wine hapa. Ujue itakulewesha, unajua? Basi Felicia anasema kwamba ninajisikia tu kuchoka, umeona. Sasa kabla ya kufungua hicho kipete akawa amenyong'onyea, yani kama vile nguvu zinamuisha, na akafungua zawadi nyingine kabla ya kufungua kile kiboksi cha pete, akawa amefurahi kinoma, na akawa anamwambia kwamba lakini najisikia kama vile nimechoka. Jamaa anasema kwamba ni hii uliokunywa hii imeshaanza kulewesha we. Lakini Felicia alikuwa amenyong'onyea vibaya mno, na moja kwa moja unaambiwa akawa amezimia. Yani baada ya kufungua kile kiboksi cha pete akawa anajisikia joto la kwenda mpaka akazimia hapo. Jamaa toka amechanganyikiwa, ni kitu gani hiki kinaendelea hapa? Anamwamsha Felicia, Felicia amki. Ikabidi aweze kupata hofu kidogo. Ametokea Nosa anasema bro, nini hapo? Akasema sijui, amefungua hii zawadi ya pete hapa na alikuwa anakunywa by the way, sasa sijui alikuwa amelewa ama ni kitu gani. Sasa Nosa kumbe kuna kitu alifanya kwenye hiyo wine hapo, na akamwambia kwamba bro, nisamee, nadhani ame overdose. Jamaa akasema nini wewe? Ame overdose nini? Akasema ame overdose kitu nilichokiweka kwenye hiyo wine hapo. Akasema unasemaje? Akasema ndio, nisamee. Sasa story ilikuwa hivi. Huyu jamaa yetu alikuwa anakaa na huyu mdogo wake, ama anaishi kwenye nyumba hii na mdogo wake Nosa. Sasa Nosa ni mtu ambaye analewaga sana, ni mtu ambaye anapenda sana party. Na siku ya leo alikuwa amechelewa kurudi nyumbani. Sasa amekuja amelewa kinoma. Huyu kakake anamwambia kwamba hivi wewe utaacha mambo lini? Umeone? Jamaa yetu anajiona bado ni mdogo, na kaka anamwambia kwamba umeshakuwa, inabidi ubadilike, ubadilishe maisha yako. Nosa anasema kwamba bro, kila mtu amechagua maisha yake. Wewe umechagua maisha ya kuwa mtu fulani hivi casual sana, mimi ni mtu wa party. Umeone? Kakake anamwambia kwamba haya maisha yatakuja kukosti siku moja, kwa sababu umri unaenda huo hapo, na inabidi uondoke kwenye hii nyumba yangu utafute maisha yako. Sasa endelea kuishi hivyo. Umeone? Sasa Nosa akamwambia kakake kwamba mimi nishakwambia kwamba mimi ni mtu wa party, wewe ni mtu wa kukaa nyumbani na kufanya kazi. Kwa hiyo wewe endelea na hayo maisha, usinipangie cha kufanya by the way. Umeona? Sasa akawa anamwambia kaka yake kwamba asimpangie maisha ya kuishi. Umeona? Basi akawa ameondoka zake. Sasa hii siku unaambiwa Nosa alikuwa anaongea na rafiki yake na anamwambia kwamba leo party uhakika mzee, yaani lazima nitokee. Sasa naachaje kuingia kwenye party kama hiyo hapo? Wewe yani hesabieni mimi nipo hapo. Sasa wakati anaongea kakake kama ameingia na mizigo mingi, yani zawadi. Akawa amemwambia oga, zawadi, kuna zawadi yangu hapo. Kakake akaongea naye akawa ameenda chumbani. Nosa unaambiwa akamfuata. Sasa baadaye kakake anapanga hizi zawadi kwenye maboksi hapo na kuweza kuziweka vizuri. Ametokea Nosa anasema bro, oga, nipatie na mimi moja basi. Jamaa anamwambia hii zawadi sio za kwako na hazikuhusu kabisa, kwa hiyo kaa mbali nazo. Umenielewa Nosa? Nosa akawa anaendelea kumshawishi kakake, kaka nipe moja, mimi najua hapo kuna vitu vya thamani sana kwenye hizo box hapo. Kakake anamwambia hamna chochote ambacho unakipata wewe hapa. Anasema zote za nani kwani? Akasema ni za Felicia. Akasema Felicia? Akasema ndio, ni birthday yake, lakini pia nataka nimpropose. He? Akasema umpropose? Yaani zawadi zote kwa ajili ya Felicia? Akasema ndio, nataka nimvalishe pete ya uchumba, unajua nataka ni naye kwenye maisha siku zote. Jamaa yetu akawa ameshangaa sana, akasema ni bro, siamini kama unataka kukaa na mwanamke mmoja. Wanawake walivyo wengi huko nje, unataka kuacha udili na mwanamke mmoja. Kakake akamwambia sikiliza, Haya maisha ukifikia umri fulani utaamua mwenyewe kuishi. Akasema wewe sio mimi. Mimi yani mimi ni mtu wa bebes. Wasichana wapo kibao huko nje. Siwezi nikadili na mwanamke mmoja nikawaacha wote. Kaka yake akamwambia nisikize, maisha yatafika siku moja na wewe utaamua kukaa na mwanamke mmoja utulie. Kwa hiyo niache, huu ni wakati wangu. Basi Nosa kana muita kaka yake lover boy, yani kwamba ni kijana fulani hivi ambaye anatakiwa apewe tuzo ya kupenda sana. Basi kaka yake akamwambia sawa. Sasa siku ya leo jamaa yetu akawa ameandaa hiyo eneo, yani hiyo venue hapo kwa ajili ya yeye kuweza kumkaribisha mpenzi wake, na ilikuwa ni surprise. Nosa anasema bro, umeamua kufanya nayo mambo yote, umejifunzia wapi? Jamaa akasema sikiliza, nishakwambia ukifikia wakati wako utajua haya mambo utajifunzia wapi, ila huu ni upendo tu. Basi Nosa anaambiwa kama amechukua wine moja hapo na akaangalia kuna alcohol 5, yani ilikuwa haina kilevi cha kutosha, umeona? Akasema ah bro, alcohol 5. Yani hata kama wewe ulewi usizani kwamba huyo Felicia atakuwa alewi bwana. Alcohol 5 mmekuwa watoto nyewe, ngoja nifungue kwanza. Basi kaka yake akanamzuia. Akaambia kwamba mwachane hivi vitu na uniache kabisa. Sisi hatupo kwa ajili ya kulewa, sisi sio walevi kama wewe, ondoka. Basi jamaa yetu akawa ameondoka. Basi unaambiwa huku upande wa pili kuna huyu dada anaitwa Sandra ambaye ni mdogo wa Felicia, anamwambia dada yake Felicia, vaa hili hapa ndio litakupendeza. Felicia anasema sio hili, anasema hii ndio inakufanya wewe princess, angalia ya pink, yani inaendana kabisa na rangi yangu, vaa wewe tuone itakuweje kwako. Basi unaambiwa kweli Felicia kama amevaa hilo hicho kigauni cha pink hapo na kama amependeza sana. Basi mdogo wake Sandra anasema kwamba yani akikuona tu leo lazima akupropose kwa sababu umependeza sana, lazima akuvalishe pete ya uchumba, mimi nakwambia, nakuahidi hilo. Basi unaambiwa Felicia kama amemwaga mdogo wake na anaelekea kwa nani? Kwa mpenzi wake ambaye ni Mike. Basi amefika huku anashangaa jamaa yetu Nosa sasa kabla ya mgeni kufika akawa ameenda kwenye ile wine akasema yani hawa wanakunywaje alcohol ya 5, ngoja niwaonyeshe kwanza, lazima wapate vibe leo. Basi unaambiwa akawa ameingiza vidonge ambavyo vinaongeza vibe, yani vile vidonge ambavyo watu ambao wanapenda mastarehe waga wanavitumia kwa ajili ya kuongeza mizuka, umeona? Basi unaambiwa akawa ametia hivi vidonge, unaambiwa ukiweka hivi vidonge ni zaidi ya kuweka alcohol 50, yani mtu atai kunywa hapo ni kama vile ametiliwa madawa kwa ajili ya kuweza kumlevya kwenye kichwa chake, na wao wanaita kupewa vibe. Basi unaambiwa akawa ameweka na akawa amechikicha kidogo hapo, akamimina kwenye glass, akawa ameonja, akasema wow, hii ndio yenyewe sasa, hii lazima wapate vibe, umeona? Basi unaambiwa ndo anamuelezea brother yake kwamba aliweka hiyo kitu hapo. Basi kakake anasema umesemaje? Akasema ndio, na kama alikunywa yote hii lazima atakuwa ameoverdose, umeona? Na wanamwangalia hapo, Felicia alikuwa pumui, ina maana moja kwa moja atakuwa amefariki. Basi kakake anasema umefanya nini Nosa? Hivi una akili wewe Nosa wewe? Umeona? Sasa tunapeleka wapi hii kitu? Mungu wangu. Kwa hiyo amekunywa yote hii peke yake. Kwa hiyo ina maana yani unataka unipe kesi? Nosa anasema bro, nisamee, sikujua hichi kitu, nilijua utampatia kidogo, umeona? Basi unaambiwa wakawa wamefanya utaratibu hapo kwa sababu ameshachanganyikiwa. Kakake akamwambia mkachukue begi lake. Basi wamechukua begi na wakawa wametengeneza plan, inabidi wakampeleke nyumbani kwake bila taarifa, yani bila mtu yote kufahamu. Basi unaambiwa kweli akawa amevaa begi la Felicia hapo Nosa, na wakawa wamempekea kwenye gari, wameweka kwenye buti, unaambiwa kama mzigo. Wakawa wamefungua geti na wametoka moja kwa moja wanaelekea nyumbani kwa kina Felicia. Sasa walivyokuwa barabarani hapa, unaambiwa ikabidi waende kufungua buti kwa sababu simu ilikuwa inaita hapo, na jamaa yetu akawa ameenda kufungua buti hapo, amechukua simu ya nani? Ya Felicia, ameingia kwenye gari. Alikuwa ni nani? Ni Sandra. Anamuuliza dada yake, mpaka sasa hivi vipi, amekuvalisha pete? Basi huku upande wa pili ikabidi jamaa yetu Mike aanze kujichatisha na huyu Sandra na kumwambia kwamba ndio mambo yalikuwa vizuri sana, nimeenjoy kinoma. Basi unaambiwa akawa amefurahi sana Sandra kwa kujua kwamba dada yake amevalishwa pete, na akamuuliza uko wapi? Akasema nakuja, nimechukua Uber. Akasema kwa nini Mike haja akuleti? Akasema Mike ana gari yake imepata tatizo. Basi unaambiwa baadaye anaongea na mama yake ambaye ni mama yake na Felicia, ni mama yao. Akasema kwamba mama, usijali, unasema unampigia Felicia hapatikani. Felicia bwana yuko sawa, nimetoka kuchati naye sio muda mrefu, anarejea nyumbani. Umeona? Basi walikuwa na hofu kwamba Felicia hapatikani, kumbe Felicia kweli bwana amekufa huko. Basi unaambiwa kwenye huu mtaa hapa ni mtaa wa shua sana, kulikuwa na polisi ambao wanalinda hapa. Sasa yote ambaye anapita anakaguliwa. Basi jamaa yetu wamefika hapo, unaambiwa Mike anasema tunafanyaje sasa? Nosa anasema wewe ni achili dili mwenyewe. Basi wamefika hapo, polisi wanasema jamani mnaenda wapi usiku huu hapa? Wanasema ah, officers, tumetoka club kidogo bwana, shika hii kitu. Akamempatia ofisa mmoja pesa. Ofisa naye amerubuniwa. Akasema tumetoka club kidogo. Akasema umetoka wapi sasa hivi usiku huu? Akasema tumetoka club na tulikuwa na enjoy tu kidogo hapa ofisa. Akasema okay sawa, fungueni buti. He? Buti tena?
Unaambiwa Nosa akasema sikiza ofisa, haina haja ya kufungua buti, afu tumechoka sana, tunatakiwa tuwahi. Basi unaambiwa ofisa akasema mtoeni kitu kidogo basi. Basi unaambiwa Nosa akampatia huyu ofisa pesa, yani akachukua rushwa, hakukagua gari. Basi unaambiwa wote wakawa wameachiwa, wameondoka. Basi moja kwa moja wamefika getini kwa kina Felicia, huku unaambiwa wakashuka chapo, wakamwacha Felicia kwenye pembezoni ya geti hapo, yani wakawa wamemtelekeza hapo na wakaingia kwenye gari wakaondoka chapo. Umeona? Basi Felicia hajitambui, amefariki hapo. Basi huku unaambiwa wamefika nyumbani, kila mmoja na mawazo kwamba itakuwaje sasa baada ya hichi kitu. Basi unaambiwa Nosa anasema bro, naomba unisamee. Akasema nikusamee? Kwa hiyo nikikusamee ndo Felicia atarejea, si ndio? Hivi kwa nini unakuwa na vitu vingine ambavyo vinakuwa ni vya ajabu? Kwa nini umwekee mtu madawa? Alikuomba yeye kwamba anataka vibe. Na kwa nini kuniambia mimi kama unafanya hicho kitu ili niweze kumlinda asinywe hiyo wine yote? Kwa nini umefanya hivyo? Basi unaambiwa jamaa yetu anaomba msamaha kinoma. Akasema sikiliza, ukihitaji nikusamee inabidi wewe uweze kujitokeza, yani uji show up kwamba wewe ndio umefanya hicho kitu chote mpaka Felicia hayupo sasa hivi. Jamaa yetu Nosa kama ameshtuka, bro, kujitokeza tena sindafungwa. Basi unaambia unataka mimi nifanye kitu gani sasa? Wewe ndio upumbavu wako mwenyewe. Sasa imagine yule mtu akichunguzwa alikuwa wapi? Alikuwa kwangu. Mimi si ndio nimeingiza matatizoni. Basi jamaa yetu anaomba msamaha. Ghafla anapiga Felicia, anapiga Sandra I mean. Sasa jamaa yetu kabidi apokee simu na Sandra anasema kwamba mbona mpaka sasa hivi Felicia yupo na amesema kwamba alichukua Uber. Akasema hajafika mpaka sasa hivi. Akasema ndio hajafika. Akasema itakuwa labda kuna tatizo la mtandao kwa alipo kwa sababu hata simu yake haipatikani. Basi unaambia jamaa yetu akaanza kutengeneza Marcus kwa sababu huyu Sandra alisema inabidi niripoti polisi. Jamaa akasema usiripoti polisi kwa sababu sio muda mrefu labda anaweza kaja kwa sababu maybe wamepata tatizo lolote kwenye taxi hapo, labda imepata pancha na vitu kama hivyo hapo. Basi akawa anamshawishi Sandra asipige simu polisi. Basi Sandra akasema sawa, ngoja tusubiri. Basi wakawa wanaendelea kuvuta subra hapo. Basi unaambiwa jamaa yetu alivyopumzika kidogo, si akaota ndoto bwana. Unaambiwa Felicia amemjia hapa, anamwambia kwamba unanipenda? Akasema ndio nakupenda, unafahamu hilo. Akasema sasa kama unanipenda kwa nini umeniua? He? Jamaa yetu akasema ni unasemaje? Akasema ndio. Kaongee ukweli. Basi unaambiwa Felicia akawa anamlazimisha jamaa aongee ukweli kwamba sema ukweli. Jamaa akashtuka. He? Ameamka hapo akawa na mawazo kinoma kwamba kitu gani kinaendelea, akakaa pembeni. Nosa naye ameamka anamwambia bro vipi? Akasema nimeota ndoto mbaya sana. Kuhusiana na nini? Akasema Felicia amenitokea, anasema niseme ukweli. Basi Nosa akawa anazidi kuogopa, akasema kwamba sasa bro, inabidi basi mimi nijitokeze niongee ukweli kuhusiana na kitu ambacho kimetokea. Umeona? Jamaa akasema kwamba msubiri kwanza tuone kitu gani kinaendelea. Huku upande wa pili Sandra anazidi kuwa na hofu kwamba inakuwaje? Dada yake yuko wapi? Mbona hapatikani mpaka muda huu hapa? Umeona? Basi anampigia simu jamaa yetu Mike na anamwambia kwamba Mike, mpaka sasa hivi Felicia hayupo, inabidi mimi nitoke niende kumtafuta sasa. Basi unaambia ukweli, akawa amechukua hiyo carriage, amefunguliwa geti hapo, anatoka tu nje bwana, sasa anakutana na mwili wa Felicia. Basi akawa ameshangaa, Felicia, Felicia dada, anamwamsha Felicia, alikuwa amki. Basi wakawa wamempeleka kwenye gari kwa ajili ya kumwaisha hospitali. Basi moja kwa moja hospitali, daktari anasema kwamba alipatiwa madawa, ni kama madawa yale yamezidi sana kwenye mwili wake. Yaani mpaka sasa hivi kuna asilimia chache sana za yeye kuweza kupona. Yaani inaonekana kabisa alikuwa ni kwenye mwisho sasa wa uhai wake. Basi unaambiwa Sandra anasema daktari, huyu ndo dada yangu pekee niliyokuwa naye, naomba uweze kumsaidia apone. Daktari akasema sijui kama anaweza kapona, lakini ngoja tuone kama tulichompatia kinaweza kafanya kazi. Basi unaambiwa Sandra kama amechanganyikiwa, moja kwa moja kama amempigia simu Mike kwamba dadangu nimemkuta nje ya geti letu na amepewa madawa, sasa sijui ni kitu gani kimeendelea, lakini inabidi uje hospitali. Basi jamaa yetu akapewa address. Basi jamaa yetu amefika hapo, alikuwa hana hata hofu jamaa, yani alikuwa anaonekana kabisa kama huyu jamaa labda anajua kitu. Akasema angalia, wamemtupa getini kwetu, hawana hata huruma hawa watu, sijui ni nani. Inabidi tufanye mpango tumtafute huyu Uber driver ambaye alimleta pale nyumbani, lazima ndo amefanya hichi kitu. Na cha ajabu ni kwamba alikuwa anajua kabisa anapoishi huyu mwanamke, na maana kumbe alikuwa amemplan muda mrefu sana. Basi jamaa yetu akasema kwamba usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Umeona? Basi akawa anampatia moyo Sandra. Basi huku upande wa pili jamaa yetu Nosa alitaka kujiua, ameshika vidonge vingi mkononi kwake, anasema kwamba baba na mama mnisamee, lakini nimeshindwa kufanya hichi kitu, inabidi tu niseme ukweli kwa sababu siwezi nikaondoka duniani nikawa nimemwachia kakaangu kesi ambayo sio ya kwake. Basi akawa ametupa yale madawa kwenye choo na yuko tayari kwa ajili ya kusema ukweli. Basi akawa amekaa hapo kumsubiri kaka yake. Mike amefika hapo, alikuwa na wenge kinoma. Basi Nosa ameamka anasema vipi? Akasema inabidi ujiandae uondoke kwenye nchi. He? Nosa anasema kwa nini kaka? Akasema kwamba daktari amesema kwamba Felicia Ana uwezekano mdogo sana kupona, yani asilimia ni chache kinoma. Kwa hiyo sitaki afe na wewe ukiwa hapa, kwa sababu lazima tu watafanya uchunguzi na utakamatwa. Kwa hiyo uondoke tu hapa, muone. Basi Nosa anasema kwamba siwezi nikaondoka kaka, inabidi mimi niweze kusolve hichi kitu. Sasa ghafla simu ikawa imeingia hapo, amepiga tena Sandra. Sandra anasema kwamba huwezi kuamini dadangu amefariki. He? Akasema nini? Akasema ndio. Basi unaambiwa jamaa yetu akawa ameishiwa nguvu kwa sababu alikuwa anajipa moyo labda anaweza akapona. Nosa anasema bro vipi? Akasema kwamba tayari ameshafariki. Basi unaambiwa akawa amekaa huko sasa upande wa pili Mike pamoja na Sandra, na Sandra na huzuni kinoma. Jamaa yetu pia amekaa kimya kama hajui chochote. Anasema kwamba aliyefanya hivi ana roho mbaya sana. Basi Sandra akasema huwezi kuamini, amemleta mpaka getini, mpaka getini kwetu. Ni bora hata angempigia hata kengele pale mtu aje kumuona. Labda tungeweza kumsaidia. Huyu jamaa ana roho mbaya sana. Inabidi ufanye mpango uweze kumpata. Yaani haiwezekani. Amefanya hichi kitu kwa ukatili kinoma. Basi jamaa yetu anasikiliza tu hapa, anasema kwamba siwezi nikaacha ili lipite. Dadangu amefariki akiwa na mateso makali sana. Na wewe ndo mtu ambaye ulikuwa unamfahamu huyo Uber driver. Kwa hiyo inabidi uweze kuenda polisi ueleze alikuwa vipi ili uweze kumtafuta. Basi jamaa yetu akiambiwa hivyo anazidi kuchanganyikiwa. Akasema kwamba sikiliza, sijui, sikuweza kumfahamu. Akasema na mimi nakwambia hata tusipompata, na mtu namjua mganga mzuri sana. Yaani atawafanya wote waliofanya hichi kitu wawe vichaa. Jamaa alivyosikia hivyo akasema, unasema wawe vichaa? Akasema ndio. Unasema mimi ndawafanyaje? Ndaacha? Siwezi nikaacha. Lazima wawe vichaa wote. Jamaa akawa amechanganyikiwa. Akasema, sikiliza, usifike mbali huko. Muone. Basi Sandra akamwambia kwamba huyo Uber driver unamjua vizuri? Jamaa akasema sikumuona hata vizuri sura yake ilivyo. Akasema hukumuona? Akasema ndio. Aliweza kuoda kila kitu yeye kwenye simu yake. Basi Sandra akasema kwamba nimechukua simu yake na sijaona maongezi yoyote na mtu yoyote ambaye anahusiana na mambo ya Uber. Jamaa akasema nilijichanganya kweli. Aliweza kutumia simu yangu sawa, lakini simu yangu iliyopo nyumbani. Kwa hiyo inabidi niangalie ile simu ya nyumbani. Sandra akasema fanya hivyo kwa sababu tusipompata mimi naweza kuwageuza hao wote wawe vichaa. Namjua mganga mzuri sana. Kwa hiyo hem, fanya huo mpango mara moja. Basi unaambiwa jamaa yetu akawa amechanganyikiwa zaidi. Akasema ngoja kwanza niende nyumbani kwa sababu nahisi kama kichwa changu kinaniuma. Basi Sandra akamwambia sawa, nenda. Jamaa amefika nyumbani huku kichwa chake unaambiwa kimechanganyikiwa kwa sababu ameambiwa kwamba anaweza akarogwa yeye na huyo ndugu yake, kwa sababu wao ndio wamefanya hicho kitu obviously. Basi unaambiwa amefika hapa, Nosa anamwambia bra vipi? Akasema sikiliza, unaambiwa tunaenda kugeuzwa vichaa wote. Akasema nini? Vichaa? Akasema ndio. Sandra amesema anamjua daktari mmoja mzuri sana, yani mtaalamu, yani atatugeuza wote tuwe vichaa tuliofanya ile tukio. Sasa angalia kitu kinachoenda kutokea. Nosa akasema kaka, nishakwambia wewe niache mimi nibebe huu msala kwa sababu mimi ndo nimefanya hicho kitu. Akasema kwamba unadhani mimi nakuachaje? Simu ikawa imeingia ghafla hapo. Basi unaambiwa alikuwa ni mtu ametuma message akasema kwamba mna dakika 40 za kuweza kuconfess, yani kuweza kujiweka wazi, umeone? Akasema kwamba ni nani ametuma ujumbe? Jamaa yetu amechukua ile simu, alikuwa anataka kumpigia jamaa hapatikani. Akasema ngoja nimpigie mimi. Nosa anajaribu kumpigia kwenye simu yake. Sasa kabla ya kumpigia, unaambiwa ikawa imeingia tena text nyingine kwamba ya wote inabidi mjiweke wazi mapema, umeone? Akasema kwamba ni nani huyu? Sasa siku ikawa imeisha. Usiku jamaa yetu ameenda amepiga zake gambe kidogo kutuliza mawazo, anarejea nyumbani, anakutana na kibahasha kipo kwenye nyumba yao hapo. Akawa amechukua hiyo bahasha, anafungua, akakutana na huu ujumbe kwamba confess or die, yani utubu ama uweze kufa. Basi unaambiwa jamaa yetu akawa amechanganyikiwa, ni nani ametuma huu ujumbe? Anaangalia pembeni, hakuna mtu yoyote. Basi ameingia ndani, anakutana na Nosa amemuita mchungaji. Unaambiwa anapiga maombi hapo, yani navua, natoa miamba yote ya uchawi kwenye hii nyumba, wote mtakuwa salama, hakuna ambaye atakufa. Jamaa anasema amen, amen, hakuna atayeteketea, amen. Unaambiwa Mike amefika hapo anashangaa, Nosa amemuita mchungaji ili iweje? Ikabidi naye ajiunge hapo kuweza kupata sala, kupokea upako wa baba kwamba nasema hakuna ambaye atakufa kwenye familia yenu, hakuna uchawi wote hauwezi kuingia kwenye hii nyumba. Muone Mike akawa anajiuliza, huyu mchungaji anaongea kitu gani? Ina maana Nosa ametoa siri. Basi ikabidi amvute mdogo wake pembeni. Mchungaji anasema mnaenda wapi sasa nyie? Mchungaji mwenyewe kama alikuwa anajua deal linaloendelea hapa, akawa amecheka akasema, na bado mtaona. Muone? Basi unaambiwa huko anamuuliza, oh, umefanya kitu gani? Akasema, kaka, mtu amesema anataka kuua familia yetu, lazima tuingie kwenye mambo ya Mungu. Akasema uingie kwenye mambo ya Mungu wakati wewe ndio umefanya hichi kitu? Yaani wewe mwenyewe unajua kabisa wewe ndio umeua, alafu unasema eti uingie kwenye mambo ya Mungu. Angalia ujumbe niliokuta hapa nje. Huu ujumbe unasema kwamba confess or die, yani kwamba tubu ama muweze kufa. Basi unaambiwa jamaa yetu Mike leo anafanya mazoezi huku, kuna gari unaambiwa imekuja kwa spidi ikataka kumgonga, akawa ameikwepa. Akaona Nani tena huyu? Kwa nini anataka kunigonga? Basi unaambiwa akawa na hofu kwamba hata haya mazoezi yanaweza yasiwe mazuri, basi akarejea zake nyumbani. Basi unaambiwa leo akawa amechukua hatua ya kuweza kuhama ile nyumba na ameenda kupanga kwenye hoteli moja huku, na anamwambia mdogo wake kwamba tutakaa kwenye hoteli kwa muda fulani mpaka mambo yatapokuwa sawa. Basi Nosa anasema kwamba unadhani tutakimbia mambo? Akasema inabidi tutulie tu, nahisi kama vile huyu Sandra kuna kitu anakijua, umeona? Basi kila mmoja alikuwa na hofu na maisha yake mpaka muda huu hapo, kwa sababu inafahamika kwamba hao ndo wamefanya hichi kitu na wao wenyewe wanajishuku kwamba inawezekana labda Sandra anajua. Basi amepokea simu kwa Sandra hapo, na Sandra anazidi kumtishia mshikaji, anasema kwamba Mike, hivi unajua mpaka sasa hivi nimechanganyikiwa sana. Hivi unafahamu kwenye familia yetu hakuna mtu ambaye anakufaga hivi hivi tu. Yaani kama kuna mtu amehusika kwenye hichi kifo, kila mmoja atakuwa kichaa. Yaani ni bora tu aweze kujitokeza. Na mimi nataka nikwambie kama unamjua driver, ni bora uweze kufanya mapema tuweze kumpata. Basi wakawa wamezidi kuchanganyikiwa. Leo amepumzika zao huku jamaa yetu akawa ameota ndoto mbaya sana, akashtuka. Basi unaambiwa Nosa anamwambia nini bro? Anasema nimeota ndoto mbaya kinoma. Basi Nosa anamwambia kwamba kaka, acha mimi nijitokeze, haya mambo yataisha lini? Jamaa anasema kwamba utajitokeza vipi sasa? Nosa akasema wewe ngoja kwanza mimi nifanye mambo yawe sahihi. Basi unaambiwa akatoka hapo kwa spidi, kachukua gari na moja kwa moja anaelekea zake kwa kina Sandra kumueleza ukweli. Sandra anasema kwamba haya mambo lazima yaishe leo. Yaani siwezi nikawa naishi kimashaka kama hivi, kama jela acha niende jela bwana. Basi akati yupo kwenye gari hapo, ghafla unaambiwa akaingia wenge. Akawa anaenda kushoto kulia, kushoto kulia. Huyo akapata ajali. Basi moja kwa moja tunamuona ameshafikishwa hospitali hapa, na kakake anamwambia kwamba haya mambo yote kwa nini unajipa stress? Mambo yote yatakuwa sawa. Sasa hivi ninachokuhitaji wewe ni uwape ushirikiano madaktari na uweze kurejea kwenye afya yako. Basi Nosa anasema kaka, acha tu niife. Akasema usiseme hivyo. Akasema mimi nimefanya haya maovu, kwa hiyo acha nilipwe. Mungu analipa haya mambo. Jamaa akasema hamna, kila kitu kitakuwa sawa, usijipe mawazo ya hivyo, sawa, utapona. Basi kitu ambacho Nosa alimuomba kaka yake akifanya, akasema kwamba ili mimi niwe sawa, naomba uweze kumwambia Sandra kila kitu na umwambie ni mimi nimfanye hichi kitu na mambo yote yatakuwa sawa. Basi jamaa yetu kwa sababu wamepata hayo mambo kutokea kwa mdogo wake, na ikabidi aje leo kwa kina Sandra hapa, na akawa amefika akasema, Sandra, nataka niweke wazi kila kitu leo. Sandra akawa ameshangaa kitu gani? Akasema kwamba nilificha, lakini acha tu niongee ukweli. Unajua mimi najua kila kitu ambacho kilitokea kwa Felicia na mimi ndo nilimleta hapa ndani. Akasema unasemaje? Akasema sikiliza, naomba unisikilize kwa makini. Ilikuwa ni siku nzuri ambayo mimi nitaka ni propose Felicia, na nilimwandalia kila kitu kizuri nyumbani kwangu. Sasa mdogo wangu Nosa alifanya ujinga kwa sababu ni kijana ambaye ni mpuuzi siku zote. Aliweka kilevi ambacho kilimfanya Felicia aweze kuji ingiza kwenye haya mambo yote. Yaani alikunywa ile wine yote ambayo ilikuwa na kilevi ambacho kilikuwa na alcohol nyingi sana. Sasa hichi ni kitu ambacho kilitokea na nilishindwa kuweka wazi kwa sababu Nosa ni mdogo wangu, umeona? Lakini yeye ndo amefanya hichi kitu na mimi na yeye ndo tumemleta hapa Felicia. Najisikia vibaya sana kusema haya mambo. Sandra akasema unasema nini wewe? Akasema ndio. Akasema kwa hiyo wewe ndo mtu ambaye ulikuwa unasema unampenda Felicia, baada ya kupata matatizo ukamleta hapa ukamweka hapo getini kama mnyama kweli? Jamaa akasema nilikuwa sina option, nilichanganyikiwa. Sasa ningefanya kitu gani? Nilikuwa nampenda Felicia, lakini pia napenda maisha ya mdogo wangu Nosa. Ningefanyaje sasa? Umeona? So akawa anajieleza sasa. Wakati anajieleza hivyo, unaambiwa upande wa pili si ametokea Felicia bwana. He? Jamaa kama ameshangaa, huu ni mzuka au vipi? Akasema ninachokiona ni sahihi, kaanguka chini. Felicia akasema kwamba wewe ni wa kunifanyia hivyo? Basi jamaa yetu akawa amegundua kwamba Felicia alikuwa hai. Basi akamwambia kwamba mimi nilikuwa hai na nilifanya hivi kutaka kujua kwamba ulikuwa unanipenda kweli ama vipi. Unanipenda utakuja kunishusha kwenye geti letu, unanitelekeza na unajikataa, yani unakataa kwamba umjui mtu ambaye amefanya hicho kitu kweli. Basi akaanza kumueleza kwamba ile siku ambayo amempeleka hospitali, bahati nzuri alizinduka na alimwambia mdogo wake kwamba amwambie huyu jamaa yetu Mike kwamba amefariki, kwa sababu Felicia anakumbuka mara ya mwisho alikuwa kwa Mike. Kwa hiyo alitaka kuona Mike atachukua hatua gani, kwamba atajiweka wazi kwamba ni yeye amefanya hicho kitu na mdogo wake Nosa ama atajificha. Sasa Mike alichokifanya ni kujificha mpaka hii siku ndo amekuja kuconfess. Kwa hiyo mdogo wake alikuwa anamwambia dada yake kwamba huyu mtu mpeleke tu polisi. Basi Felicia alisema mpatie muda, labda anaweza kuconfess. Akasema kwamba umeona, nilikuwa nakutumia ujumbe, nilikuwa nakutishia uweze kuconfess, lakini ulikuwa hutaki, na maana ulikuwa upo tayari kabisa kufa na hii siri, si ndio? Basi anasema kwamba huu ndio upendo uliokuwa unaniahidi. Basi jamaa yetu anapiga magoti kwamba nisamehe sana, sio mimi niliyokuwa nafanya hivi, ni kuchanganyikiwa. Unaambia Felicia kama ameondoka zake. Basi upande wa pili huku unaambiwa Sandra alikuwa anamwambia mdogo dada yake kwamba huyu mtu mfunge, amekufanyia kitu kibaya na ameonekana kabisa alikuwa na nia mbaya na wewe.
Basi unaambia Felicia anasema kwamba sio rahisi kama unavyofikiria, nilikuwa nampenda sana Mike. Na nilikuwa naamini kwamba anaweza akafanya kitu kikawa sahihi, lakini ameniangusha. Basi Sandra anazidi kusisitiza kwamba mfunge huyu jamaa, atafanya hivi vitu kwa watu wengine pia, umeona, kwa sababu ni tabia yake mbaya. Basi unaambia Felicia alikuwa anashindwa kufanya hivyo. Basi leo nakumbuka kwamba ile siku aliyomkwepa Mike alikuwa amekuja kwa wenge sana hapo ndani, akamwambia kwamba nimemkwepa, nilikuwa nataka nimgonge Mike. Felicia akasema kwamba dada, mimi Sandra anamwambia kwa nini unakuwa hivyo? Si uweze kumfunga tu jamaa. Lakini unaambiwa Felicia alikuwa anashindwa kufanya hicho kitu kwa sababu alikuwa anampenda sana. Na leo jamaa yetu amerudi, anamuomba msamaha Felicia. Felicia anasema nikusamee nini? Wewe ni mtu ambaye nilikuwa nakutegemea, wewe ni mwanaume wangu. Kwa miaka 5 tumekuwa pamoja, lakini ulikuwa yuko tayari kabisa kunitelekeza na kukataa kwamba wewe ndo mtu ambaye husiki na kifo changu kama ningekuwa nimefariki. Ina maana wewe sio mtu sahihi kwenye maisha yangu, unategemea nikusamee mimi, tuishi vipi sasa? Umeona? Basi jamaa yetu alikuwa anakataliwa kabisa kwa huo msamaha ambao alikuwa anaomba. Basi maisha yakawa yanaendelea hivi. Jamaa yetu Nosa bado yupo hospitali na leo amepelekewa taarifa kwamba nimemwomba msamaha Sandra, nimeconfess kila kilichotokea, na akapata taarifa ambazo ni mpya kwamba unajua Felicia hajafa. He? Nosa akawa ameshangaa, hajafa? Akasema ndio hajafa, aliweza kusurvive. Akasema kweli? Akasema ndio. Akasema da bro, naomba unisamehe kwa sababu nimeweza kuwatenganisha wewe na Felicia. Jamaa akasema usijali, kitu kizuri ni kwamba yuko mzima, kwa hiyo mambo mengine ni ya kawaida tu. Basi jamaa yetu Nosa akasema kwamba naomba unipatie nafasi niweze kukuombea msamaha kwa Felicia, labda atanielewa. Jamaa akasema haiwezekani kwa sababu ameshakili kwamba hawezi kuwa na mimi tena. Basi unaambiwa Nosa akasema anahitaji nafasi ya kuweza kumwombea msamaha. Huku upande wa pili Felicia unaambiwa siku haimaliziki bila kumwaza jamaa yetu Mike. Yaani alikuwa anampenda kiasi cha kupitiliza. Mdogo wake anakuja na anazidi kumliwaza, lakini unaambiwa bado. Anamwambia dada, huyu mtu msahau, na ili uweze kumsahau mfunge ili uweze kumpotezea kabisa, ujue kabisa uweze kumpata. Basi Felicia anasema siwezi nikamfunga Mike, bado na mawazo nifanye kitu gani sasa, niache kwanza nitulie nijue cha kufanya. Basi leo jamaa yetu Nosa amepata nafuu na amesema kwamba bro, acha mimi nikakuombee msamaha. Umeona? Basi unaambiwa huku Felicia alikuwa amekutana na nani? Na Mike leo. Na Mike akawa amemwomba msamaha, anamwambia Felicia, naomba kila kitu uweze ukisahau na tuanze maisha upya. Nakuomba sana mpenzi wangu. Felicia akasema mimi naweza nikaanzaje maisha na mtu muuaji kama wewe? Jamaa akasema sio mimi, ni kuchanganyikiwa tu, ila ningefanya kitu sahihi mbele. Akasema hamna, siwezi nikaa na wewe tena. Basi mambo yanazidi kuenda na Felicia anazidi kumfikiria sana Mike, na mdogo wake anazidi kumsisitiza kwamba kama huyu mtu unampenda basi muite uongee naye, kwa sababu umekuwa huko sawa tokea umerudi hospitali. Yani mimi huyu sio dadangu unayemjua. Kama unahisi kama Mike huwezi kuishi bila yeye, muite uweze kuongea naye sasa. Umeona? Basi unaambiwa siku ya leo Felicia ameingia chumbani amelia kinoma, na anasema kwamba yani najuta kwa kitu ambacho nitakifanya, lakini acha tu nimuite Mike niongee naye. Basi unaambiwa leo Nosa amekuja amepiga magoti kwa Felicia na muombea msamaha kaka yake kwamba sio kaka aliyefanya hivyo, ni mimi, kwa sababu mimi ndo mpuuzi. Siku zote amejaribu kuniweka kwenye njia sahihi, lakini mimi nimekuwa nikifuata dunia inavyotaka. Naomba uweze kunisamehe, nilikuwekea mimi madawa na yeye alikuwa husiki chochote. Na baada ya kufanya hicho kitendo mimi ndo nililazimisha kila kitu kifanyike, na yeye alikuwa amechanganyikiwa kwa sababu mimi ni ndugu yake, alitamani pia kunitetea, lakini alikuwa ana nia mbaya kabisa na wewe. Basi amemwombea msamaha kinoma hapo. Felicia akasema hivi, unawezaje kufanya hicho kitu kwa binadamu mwenzio? Unawezaje kumtupa kama mnyama? Eh? Kwa nini msingelipeleka hospitali? Kwa nini mmefanya hicho kitu? Mnazidi kuniumiza. Basi wakawa wanamuomba msamaha kinoma, na ametokea Sandra hapo. Akasema dada, achana nao, usiwasamehe. Basi ikabidi jamaa yetu Mike aombe msamaha wa kutosha. Felicia mwenyewe akajikuta ameenda kwa Mike anampiga piga, anasema kwa nini umenifanyia hivi Mike? Eh? Unajua nilikuwa nakupenda lakini ulikuwa hujali kabisa kuhusiana na mimi. Mike anasema kwamba naomba unisamehe, eh? Ni mambo tu ambayo yalitokea ghafla, nilikosa kuweza kupata control ya kuweza kufanya kitu gani ambacho ni sahihi. Basi unaambiwa Felicia kwa sababu anampenda Mike akamsamehe, na jamaa yetu siku ya leo ikabidi afanye kitu sahihi. Walikutana hapa wote, na leo akasema kwamba kwa sababu nilifeli kuvalisha ile pete siku ile, siku ya proposal, leo ni siku sahihi ambayo nahisi inaweza kawa ni chaguo la Mungu, lakini pia chaguo la kila mtu hapa, na kuvalisha pete mbele ya ndugu yako pia. So akawa amemvalisha pete ya uchumba na akamwambia kwamba wana wiki kadhaa tu waweze kuoana. Basi kila mmoja akawa amefurahi. Na by the way, jamaa yetu Nosa akasema hii imenifunza kwamba kila mtu ana deserve second chance, yani usimkatie tamaa mtu, lazima umpatie nafasi ya pili. So movie yetu ikawa imeishia hapa. Niambie kwa upande wako, wewe umejifunza nini? Nosa anasema kwamba kila mtu ana deserve nafasi ya pili. Wewe unaamini kwenye hilo hapo? Niambie kwenye comment section, nitasoma hapo chini. Mimi naitwa Lil CK. Thank you for your time, thank you for watching. Bye bye.